Kati ya siku ambayo unapata wazo au unapata ndoto au unapata lengo kwenye maisha yako mpaka ile siku ambayo lengo lako litatimia, kuna hatua nne za muhimu ambazo lazima uzipitie. Na usipokuwa makini katika hatua hizi, kuna watu wameishia hatua ya kwanza, wengine hatua ya pili, wengine hatua ya tatu, wengine hatua ya nne. Lakini ukifikisha hatua ya nne ndipo unapokuwa umefanikiwa sana. Kwa leo nataka nikupitishe katika kufundisha hatua nne ambazo unahitaji kuzipitia kabla ndoto yako haijafanikiwa. Hatua ya kwanza tunaita ni conception stage. Conception stage. Conception stage ni ile hali ambapo unaanza kupata wazo. Sasa unapopata wazo, mara nyingi kinachotokea, kwanza unakuwa unaamini wazo lako ni bora kuliko wazo lingine lolote. Watu ambao wako kwenye conception stage, hata ukijaribu kuwaambia wazo lake namna anavyoweza kuboresha, haamini kama linaweza kuwa bora zaidi ya vile yeye ambavyo analiamini. Kwanza unakuwa unajiamini na unakuwa una haraka ya kufanya. Watu ambao kwenye conception stage sio wavumilivu, wanataka wamepata wazo leo, kesho waanze kulifanya. Lakini siku zote tunasema kwenye conception stage ni hatua ambayo unatakiwa upate utulivu. Kuna kitu kinaitwa kuatamia. Kama vile ambapo kuku akitaga yai anatakiwa aliatamie vizuri. Asipoliatamia vizuri, akilitotoa litakuwa yai visa. Sasa na wewe wazo lako pia, ndoto yako, ukikaa kwenye conception stage usipoifanyia kazi vizuri, ndoto yako itakuwa haifanikiwi. Ndio hapo unakuta na watu wengi wana mawazo mengi, lakini hakuna kinachoendelea kwenye maisha yao kwa sababu wanakuwa wameishia tu kwenye conception stage. Kwa katika hatua hii watu wanaamini sana katika wazo lao, wanakuwa excited, hata unaweza ukawa unakosa usingizi na kila mtu unakuwa unamwambia lile wazo lako kwa sababu unaamini ni wazo bora zaidi. Lakini hatua ya pili tunaita ni rejection stage. Rejection stage. Kwenye rejection stage kinachotokea ni kwamba wazo lako linaanza kukataliwa. Ukifuatilia historia kama akina Steve Jobs aliwaita watu karibu 300 aliwapa wazo, lakini waliokuja kufanya nao kazi alikuwa ni pengine yeye na rafiki yake tu. Ukifuatilia historia kina Jack Ma alianzisha Alibaba, anasema alitafuta watu karibu 16, 18 hivi, lakini baadaye watoto wakamkimbia. Kwa hiyo hapa inatokea rejection. Watu ambao mwanzoni kwenye conception stage walikuwa wanakuambia hilo ni wazo zuri, tutakuwa pamoja na wewe, tutafanya pamoja, mkakaa na vikao, mkaanzisha hata kampuni, lakini mambo yakianza kuwa changamoto wanaanza kulikataa, wanasema hili wazo halitaweki, hili wazo halitafanya kazi, hili wazo bana sio lenyewe bana, tafute wazo lingine. Kwa hapa tunaita rejection stage, na watu wengi sana wameishia katikati kwenye mawazo yao kwenye kipindi cha rejection stage, kwa sababu pale ndipo ambapo watu wanaanza kuona wazo lako halifai. Na hiki ndicho kipimo ambacho kitakusaidia wewe kujua kwamba hilo wazo lilonalo linatokea moyoni au ni wazo ambao lilisukumwa tu na mazingira. Watu ambao wanaweza kukabiliana na hii hali ya rejection stage, kukataliwa, ndio watu ambao wanaweza wakafika mbali kutokea hatua hii. Hatua ya tatu inayofuata tunaita ni implementation stage. Implementation stage. Kwenye implementation stage sasa tunasema umeshashinda ile hali ya kukataliwa, umeshashindwa ile hali yako ya ile wazo lako kuambiwa kwamba halifanyi kazi. Kwa mfano kwenye rejection stage ni pale ambapo labda pengine unaenda kuuza wazo lako kwa mtu kwenye kampuni akwambia hii hamna, haifanyi kazi. Sasa ukiweza kushinda ile hali, kinachofuata ni implementation stage. Kwenye implementation stage ni pale ambapo sasa unaanza kulitekeleza wazo lako, unaanza kuchukua hatua ya kwanza, unaanza kufanya jambo moja, unaanza kufanya jambo lingine. Hapo tunasema sasa umeenda kwenye implementation stage. Sasa hapa kinachotakiwa sana kwenye implementation stage ni kitu kinaitwa consistency. Consistency. Kwa maneno mengine, kufanya, kuendelea kufanya. Watu wengi wakishaanza kuimplement, unakuta ameshavuka hizo hatua mbili, lakini akifika kwenye hatua tatu akianza kuimplement, hafanyi kwa muda mrefu, anafanya tu kidogo anaacha. Kwa matokeo yake anarudi tena kule juu kwenye conception stage. Kwa unakuta ameanza kufanya wazo, ameishia njiani, baadaye anarudi tena kutafuta wazo lingine. Kwa kila siku anakuwa anapata seko fulani ambayo afanikiwe. Lakini hatua ya nne kabisa tunaita ni celebration stage. Celebration stage ni ile hatua ambayo wazo lako limefanya kazi sasa na watu wameanza kulitambua. Hata wale ambao walikuwa wamekukataa kwenye hatua ya pili, ikifika kwenye celebration stage wanasema, huyu jamaa, ili wazo nilianza naye bwana, unajua nilikuwa naye, ili mimi ndo nimempa ili wazo, tulianza pamoja bwana. Kila mtu anataka kuji-identify na wewe, anataka kujiona kama vile ni sehemu mojawapo ya maisha yako. Kwa hiyo tunasema hapo ukifika kwenye celebration stage, kila mtu ni rafiki yako, kila mtu anasema huyu tulikuwa naye, huyu nilimsaidia, huyu ni rafiki yangu. Kila mtu anataka kuonyesha namna gani ambavyo anakujua. Hizi ni hatua nne ambazo unatakiwa uzipitie kabla wazo lako halijaanza kufanya kazi. Ningependa kusikia kutoka kwako pia, pengine katika wazo ulilonalo uko hatua gani katika hizi? Je, uko kwenye conception? Uko kwenye rejection? Au uko kwenye implementation? Au uko kwenye celebration? Bila kujali uko katika hatua gani, ningependa uniandikie pale chini na mimi pengine nitakupa mawazo mawili matatu ya kukusaidia zaidi. Lakini cha muhimu zaidi, bila kujali uko katika hatua gani, lazima ukomae, fuatilie ndoto yako. See you at the top.